Ibada iliyogubikwa na huzuni mwingi ya kumwaga mwenda zake Kinuthia Murugu aliyekuwa katibu katika Wizara ya Vijana na Michezo ikafanyika katika shule hii ya upili ya Starehe alikosomea na kuendelea kutoa ufadhili. Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga wakafika hapa kutoa heshima zao za mwisho, huku mwanawe Peter Ng'ang'a Murugu akimkumbuka babake.
No one man here can fill the shoes that my father left. I would like us to each take a piece of my father and go and implement in our own small way to build Kenya to what it should be.
Mr. Murugu was an articulate and visionary public servant who was passionate on youth empowerment and development.
Ni katibu aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi baada ya kushambuliwa eneo la Kilimani tarehe 20 mwezi uliopita na watu wasiojulikana. Waziri Mkuu Raila Odinga akawa wa haraka kulaumu swala la kutotekelezwa kwa mabadiliko katika idara ya polisi.
This morning I had a meeting with the task force and I've told them we want you to come up with a very comprehensive program that will enable us to reform the police force.
Murugu alifariki tarehe 9 mwezi huu katika Nairobi Hospital. Amezikwa shambani mwake eneo la Banana na kumwacha mjane na watoto watatu. Purity Mwambia, KTN Leo.